Naam, hii ni video nyingine ya maelekezo ya namna ya kutumia kinanda. Naitwa Mr. RJ na siku ya leo tutajifunza kuhusiana na kodi. Nishawahi kuelekeza kuhusiana na kodi katika video yangu ya tatu kama sio ya nne. Lakini baadhi ya watu waliniomba nirudie hii video kwa sababu nikionesha hivi, nikielekeza kwa mkono wa kushoto hivi nilikuwa nafunika. Kwa hiyo watu walikuwa wanashindwa kuona vizuri kile kitu ambacho nilikuwa nakielekeza. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka nitaenda kurudia somo hili la kuhusiana na kodi. Bila shaka kama upo hapa, kama ni mara yako ya kwanza, unatakiwa uangalie video zingine ambazo nimezungumzia masuala ya noti, masuala ya scale, lakini pia katika video hii sasa tutaenda kuangalia kuhusiana na kodi. Kwa ujumla wake kodi manake ni muunganiko wa noti zaidi ya moja. Kwa mfano, ingekuwa kwenye kwaya, manake tungesema kwamba kwenye kwaya sauti haiwagi moja, kunakuwa na sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, ya nne ambayo inakuwa ni bass. Kwa sasa tunaweza tukasema kwamba kodi manake ni kama zile sauti kwenye uimbaji. Kwa hiyo kwa mfano, sauti ya kwanza akiimba hapa, sauti ya pili naimba hapa, sauti ya tatu naimba hapa, sauti ya nne naimba hapa. Hiyo ndo tunaita nini? Tunaita harmony. Harmony manake ni kama kodi pia. Kwa hiyo kodi ni muunganiko wa sauti zaidi ya moja. Sauti zikisha kuwa mbili mfano, tayari hiyo ni kodi. Tayari hiyo ni kodi. Kwa sasa kodi kwa ujumla wake, concept yake ni kwamba ukichukua noti zaidi ya moja ukazipiga kwa pamoja unapata kodi. Sasa kuna formula zake, haimaanishi tu kwamba ukishachukua tu random notes unapata kodi, lakini kunakuwa na nini? Kunakuwa na formula ambayo tutakuwa tunaitumia kudetermine kwamba tuna kodi ya namna gani, ama ni major, ama ni minor, ama ni diminished, ama ni augmented, au pia zile extended chord, mfano major 7, dominant 7, add 9, add 13 na kadhalika. Lakini sana sana kwa sababu mimi watu wengi ambao tunajifunza nao ni beginners, kwa sasa ambao bado wanaanza, kwa hiyo nitafocus sana kwenye major pamoja na nini, pamoja na minor, kwa sababu ndo kodi ambazo zinatumika kwenye nyimbo nyingi. Bila kupoteza muda, tutaanza kuangalia sasa. Kwa mfano, nishafundisha kuhusiana na noti, kwa bila shaka naamini kila mtu atakuwa anajua kuhusiana na noti. Kwa mfano tuna noti, tuchukue noti yoyote, noti rahisi au kwa key ambayo tunajifunza ni key C. Hii hapa key C. Kwa sasa key C maana yake tukiambiwa tutafute C major kodi, tuanzie kwanza major kwa sababu major ndo kodi kuu. Kodi zingine zote zimekuwa delivered kutokea kwenye major. Major na nyimbo nyingi zimetengenezwa na major kodi. Nyimbo nyingi sana zimetengenezwa na major kodi. Nyimbo nyingi maarufu zimetengenezwa na major kodi peke yake. Kwa sasa minor maana yake ni kama ni kitu kidogo, ni kodi ndogo, lakini major ndio kodi kuu. Kwa sasa tutaanza na C kwa mfano. Tuchukue tu noti yoyote randomly ambayo tunaanza kwa mfano na C ambayo ni rahisi kuona. Tukitaka tupate major ya C, C major. Hii ni C na hii ni C. Kwa hiyo kwa mfano tutatumia hapa ili uweze kuona vizuri. Hii ni C. Nikiambiwa nitafute C major chord naipataje? Kanuni ipo hivi. Kuanzia kwenye ile root note. Root note maana yake ni noti ambayo ndo mzizi wa hiyo kodi, au tuseme kwamba ndo root ambayo hiyo kodi inaitwa kwa jina lake. Kwa hiyo kama ni C maana yake tutaanzia hapa kuhesabu. Tutahesabu noti tatu bila kuruka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ile ya nne nitashika. 1, 2, 3 nitashika ile ya nne. Kwa hiyo vidole vyangu nitaviposition namna hii, cha kwanza, cha pili. Alafu natafuta tena noti ya tatu. 1, 2, 3. Hapo nakuwa nimeshapata nini? Kodi. Sasa ukiangalia hapa nimepata major chord, C major chord. Kutoka kwenye C mpaka kwenye noti inayofuata hapa ambayo ni E, nimeacha noti tatu. Bila kujalisha kwamba ni nyeupe au ni nyeusi. Natakiwa huu upande huu kati ya root, nimeshaeleza kuhusiana na root. Kwa kati ya root note au root note ya kodi husika mpaka kidole cha katikati, maana yake unatakiwa uache noti tatu mfululizo Bila kuangalia kwamba ni nyeusi ama ni nyeupe. Na kutokea kidole cha katikati mpaka kidole cha mwisho unatakiwa uache noti mbili, moja, mbili, moja, mbili. Kwa hiyo kuwe na tatu kwa mbili. Kwa hapa kuna tatu, hapa kuna mbili. Hiyo ni major chord. Tuchukulie mfano kwenye tuchukulie tumeambiwa labda tutafute B flat, B flat major. Kitu cha kwanza tuna determine kwanza B flat iko wapi. Hii hapa ni C. Tukirudi nyuma ni B. B flat manake ni hii nyeusi hii hapa. Kwa hiyo tumeambiwa tutafute major chord, B flat major chord. Kanuni ni ile ile. Tunashika kidole cha kwanza. Huko nishikie hapa. Hii ni B flat. Kwa hiyo nikihesabu noti tatu kutokea kwenye B flat, hii ni B flat, nikahesabu moja, mbili, tatu. Ile inayofuata nikaishika. Umeona? Nikahesabu tena noti zingine mbili zinazofuata, moja, mbili, nikaziruka. Nikishika hapo tayari nakuwa nimeshapata nini? B flat major. Hiyo ni kanuni, unaweza ukaitumia kwenye noti yoyote, inaweza ikakusaidia kupata kodi yoyote, ama ni major ama ni minor, kwa sababu jina la kodi manake ni jina la ile root note ambayo utaanzia kutengeneza hiyo formula. Kwa mfano tumeambiwa hebu tupige labda E flat, tupige E flat major. E flat tunaiangalia kwanza, C D E. E flat ni hii hapa. Kwa sababu hii ni E flat, tunahesabu noti tatu zinazofuatana, moja, mbili, tatu, tunaziruka, alafu tunakuja tunashika hii hapa. Tunahesabu tena noti zingine mbili, moja, mbili. Kwa hiyo tunakuja tunashika hapa. Kwa hiyo sasa E flat major itakuwa ni hii. Itakuwa ni hii hapa. Nimalizie major labda nyingine, G major. G major, G ni hii hapa, C D E F G. Nishaeleza kuhusiana na noti, kwa sitarudia kudetermine kwamba noti ipi ni ipi. Nishaeleza kwenye video zangu ya kwanza na ya pili na ya tatu. Kwa sasa nina G hii hapa, nitafute G major. G major manake nitashika G, nitahesabu moja, mbili, tatu. Nitashika noti ya pili, alafu nitahesabu tena moja, mbili, nitashika. Na kwa nimeshapata G major chord. Kwa ukiambiwa kutafuta major popote unatumia hiyo njia. Kwa mfano kwenye C, kwenye key C, kwenye key C nilisema kwamba scale ya C ni inatumia noti zote nyeupe. Kwa do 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 re mi fa sol la ti do. Kwa inatumia noti zote nyeupe. Kwa sababu inatumia noti zote nyeupe, manake kuna major humo lakini pia kuna minor. Kwa sasa kwenye key C kuna noti ya kwanza kabisa ni C, ni C major. Kuna noti major ya pili ni F major, hii hapa. Na noti ya tatu major, kodi ya tatu major ni G major. Kwa hiyo tuna C major, tuna F major pamoja na G major. Hizi ndo major kodi kwenye nini? Kwenye key C au kwenye ufunguo wa C. Sasa nakuja kipengele cha pili ambacho ni minor chord. Minor chord popote utakapoipata major chord, root. Root manake ni kabla haijafanyiwa inversion. Nishafundisha somo la inversion. Kwa mpa kunaangalia hii video, huenda ikawa ni mara yako ya kwanza. Kama ni mara yako ya kwanza, kaangalia video ya 13 ama video ya 4 nimeelezea kuhusiana na chord inversion. Chord inversion manake tunakuwa tumeitoa kwenye root. Kwa mfano C ni hii hapa. Manake kwani tunaita root chord? Kwa sababu bado haijafanywa transformation yoyote. Tumeanza tukachukua C, tukahesabu noti tatu, tukahesabu noti mbili, tukaipata. Kwa hiyo nikichukua huyu C nikampiga huyu wa juu, nakuwa nimefanya inversion. Hatuzungumzii inversion, nazungumzia root chord. Kwa hiyo tukichukua root chord yoyote, kile kidole cha katikati nikakiweka, nikakirudisha nyuma hatua moja, nakuwa nimepata minor chord. Kwa mfano hii ni C major, hii ni C minor. Formula ya C major nilisema ni tatu, huku ni mbili. Unaruka tatu hapa, unaruka mbili, unaruka mbili. Lakini formula ya minor chord inakuwa kinyume. Hapa unaruka mbili, huku unaruka tatu, popote. Kwa mfano twende F sharp major. F sharp major nitachukua F sharp ni hii hapa. Alafu nitaruka noti tatu, moja, mbili, tatu. Nitashika hii hapa. Alafu nitaruka noti tena mbili, moja, mbili. Kwa hiyo noti za F major ni hizi hapa.
F sharp major, na maanisha F sharp major. Kwa sasa nikiambiwa nipige F sharp minor, manake hichi kidole cha katikati kitarudi nyuma hatua moja, kitapiga tu ile noti inayofuata kwa kushuka chini, kwa kurudi nyuma, ambapo nitakuwa na formation ya mbili. Hapa nitakuwa nimeruka moja mbili, huku nimeruka tatu, kwa hiyo itakuwa hapa. Kwa hata mlio wake tu wa minor utausikia ni tofauti kidogo na nini na major. Kwa mfano F major ni hapa. F minor hichi kidole cha katikati tu kitarudi hapa. Kwa sasa hapo namaanisha ni katika root chord. Nishaelezea kwa kurudia rudia, bila shaka utakuwa umeshanielewa. Kwa hiyo ndiyo namna ya kupata minor chord kwenye nini? Kwenye scale. Sasa kwenye key C ambayo ndo naitumia kufundishia, nimesema mwanzoni kwamba kuna meja tatu. Hii ambayo ni C major, F major pamoja na G major. Sasa kwenye scale ya C kuna minor pia zipo tatu ambazo ni D minor, E minor pamoja na A minor. Kwa sababu gani? Kwa sababu zote hizi zinatumia noti nyeupe peke yake. Tumesema kwamba key C inatumia noti nyeupe peke yake. Kwa tunakuwa na meja tatu ambayo ni C, F na G, lakini tunakuwa na minor tatu ambayo ni D minor, E minor pamoja na A minor. Kwa sasa hizo ndo kodi sita ambazo utakuta nyimbo nyingi sana zinatumia hizo hizo nini? Hizo hizo kodi. Hizi kodi kwa namna nyingine huwa wanazirename kwa namba. Wanazirename kwa namba. C ndo kodi ya kwanza ni meja, kwa hiyo inaitwa namba 1. D minor ni kodi namba 2 inaitwa nimesema kwamba ni minor, ni D minor, kwa hiyo ni kodi namba 2. Inayofuata ni E minor, ni kodi namba 3. Kodi namba 4 ni nini? Ni F major. Kodi namba 5 ni G major. Kodi namba 6 ni A minor. Kwa sasa utasikia wakati mwingine wanamuziki wana communicate kwa namba. Kwa hiyo utapiga moja, kwa hiyo utajua moja yako kama unapiga key C ni hiyo hapo. Piga 5 kama unapiga key C unajua ni G. Piga 3 kama unapiga key C jua ni nini? Ni E minor. Piga 6 jua ni nini? Ni A minor. Lakini kwa mtu ambaye anapiga labda F sharp, anapiga F sharp, akiambiwa yeye piga moja, moja yake yeye itakuwa ni kodi ambayo ni ya kwanza kwenye skeli yake. Mtu wa F sharp yeye skeli yake ni hii hapa. Do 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 le mi fa sol la ti do la ti la so fa mi re do do ti mi fa sol la ti do. Hivyo. Hivyo ndo skeli yake mtu wa F sharp. Kwa hiyo akiambiwa piga moja, maana yake atapiga kodi yake ya kwanza. Akiambiwa piga mbili, atapiga kodi yake namba 2. Kodi namba 2 kwa mfano kwenye F sharp ni minor. Kodi namba 2 inakuwaga ni minor always. Kwa hiyo itakuwa ni huyu hapa, atakuwa ni G, G minor. G minor ni huyu hapa. Kodi namba 3 kwa mtu ambaye anapiga F sharp itakuwa minor pia. Kwa hiyo tunaangalia hapa minor, tunachukua wawili alafu tunachukua watatu. Kwa hiyo atakuwa ni huyu hapa. Ni A minor. Umeona? Kwa sasa unaenda hivyo, lakini sana sana nataka tu focus kwenye key C. Kwa mtu ambaye ni advanced ndio anaweza akaelewa mambo ya key nyingine, lakini sisi tu focus kwenye key C. Kwa hiyo ndio mfumo wa namba unavyotumika. Kwa hiyo kodi namba 1 ni C, kodi namba 5 ni G, kodi namba 4 ni F, kodi namba 2 ni D, kodi D minor, kodi namba 3 ni E minor, kodi namba 6 ni A minor. Kwa hiyo mfano ukiambia wimbo wa Ruaga, kuna ule mimi ni wa juu, unaanzia kodi namba 6. Unakuja namba 4, unakuja namba 1, unakuja namba 5. Kwa hiyo ni mfumo wa namba. Kwa hiyo sasa mfumo wa namba unakusaidia wewe uweze kucommunicate na mtu labda anapiga gitaa lakini mnapiga katika key tofauti. Kwa hiyo ukisema namba 1 ujua wewe ndo kodi namba 1 kwenye nini? Kwenye scale yako. Nishazungumzia inversion kwenye somo la 4 na la 13. Unapaswa pia ujifunze nini? Inversion sasa. Kwa hiyo hili ni somo tu ambalo linahusiana na kodi, endelea kuangalia video zingine. Kodi inversion. Kodi inversion maana yake ni kwamba huyu root, kwa mfano tunachukua huyu note tunampandisha huku juu, badala tupige C wa chini tunapiga C wa juu. Kwa hiyo tunapiga namna hii. Haya, tukitaka tena tupate inversion nyingine, badala tupige huyu E wa chini tunapiga E wa juu.
Tukija kurudi tena tupige tumchukue huyu G, tumpige juu G wa juu, tunarudi pale pale kwenye root kama hii, sema inakuwa kwenye octave nyingine. Bila shaka utakuwa umeshaelewa sasa kuhusiana na kodi. Nitakuongeza kodi nyingine ambayo ni diminished chord kwa leo. Diminished chord, kudiminish maana yake ni kama kupunguza. Simple formula ya diminished chord, ukiwa na minor chord, mfano tutakuwa na major chord, C major chord. Ili tupate minor tunachukua kidole cha katikati hiki tunakirudisha nyuma hatua moja. Tunakuwa na formation ya 3 kwa 2. Tumeruka noti tatu hapa, tumeruka noti mbili hapa, hapa tukaruka noti tatu. Tukapata nini? Tukapata hiyo hapo nini? Minor. Ili tupate diminished, tukiwa kwenye minor tunachukua kile kidole cha mwisho tunakirudisha nyuma. Tunakuwa na formation ya 2 kwa 2. Kwa popote ukishika noti, mfano nimeshika F sharp nikahesabu noti mbili, moja mbili, nikashika. Nikahesabu tena noti zingine mbili, moja mbili, nikashika. Hiyo ni diminished. Kwa diminished tunaipata kwa design hiyo, lakini sana sana kwa nyimbo nyingi tunazipata kwenye major na minor. Yaani hizi minor tatu pamoja na major tatu zinatusaidia kupata nyimbo almost zote. Sema sasa hizi diminished kuna muda zinatumika, kuna muda zinatumika kama passing chord kutoka kodi moja kwenda nyingine. Lakini kwa leo tunaweza tukaishia hapo kwa somo la nini la kodi, lakini bila shaka utakuwa umeshafahamu namna ya kuformulate kodi popote. Umeambiwa noti yoyote labda randomly, labda D sharp, yeah? Au tuseme D flat. D flat ni hii hapa. Nimeambiwa piga D flat major na D flat ni huyo hapa. Nahesabu 1 2 3, nashika hapa. Alafu nahesabu kutoka kidole cha pili nahesabu tena 1 2, kwa atakuwa ni huyu hapa major chord. Niambiwa nipate minor yake D sharp, D flat major, D flat major ni huyo D flat minor, narudisha kile kidole cha katikati hatua moja na kuwa na formation ya 2 kwa 3. Nikiambiwa nipate diminished yake, huyu wa mwisho namrudisha hapa. Haya, kwa sasa diminished usihangaike nayo isipokuwa umeshaelewa namna ya kuitumia. Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuzitambua kodi na kuweza pia kufanyaje kutengeneza kodi. Asante sana, asante kwa kuwa pamoja nami. Kama una swali lolote hakikisha unauliza kwenye comment nami nitalifanyia kazi. Asante sana, karibu katika video nyingine.